Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa Peche Online TV. Bwana, leo kuna kitu nimekiona sehemu na mimi nikaona sio vyema, lazima nikufikishie. Kuna klipu imezagaa sana mitandaoni, mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Insta, YouTube, lakini hata mimi pia nikaona sio poa, ngoja nikifikishe kwenu kitu hiki hapa. Kuna mama ametumiwa klipu. Huyu mama baada ya kutumiwa klipu naye akasema kwamba sio poa, ngoja na mimi nijihakikishie mwenyewe. Ndugu yangu, ninakuambia tu ukweli, hakikisha unaomba, fanya maombi, iombee nchi yako Tanzania. Kama upo Kenya omba, kama upo Uganda omba, lakini pia bara la Afrika kwa ujumla endelea kuomba. Huyu mama baada ya kutumiwa klipu, ni klipu ambayo alitumiwa na ndugu yake kuhusiana na swala la barakoa, na yeye akaona kwamba sio vyema, ngoja afanyie kazi hilo swala. Alichokifanya, ameenda kununua barakoa mpya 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 kabisa, na inavyosemekana alinunua zaidi ya tatu ili kujihakikishia. Alivyonunua barakoa, alichokifanya ameenda kuchemsha maji, na baada ya kuchemsha maji akachemka sana, akaweka katikati, akaweka pembeni nguzo na huku nguzo. Baada ya hapo akachukua barakoa akaitengeneza kama unavyoona video hapo, na baada ya kuweka barakoa, ile barakoa amekaa kwa dakika kadhaa hivi, na baada ya hapo akaanza kushuti. Alivyozoom picha yake ile, mwisho wa siku ikaonekana kama kuna wadudu aina fulani kama minyoo wanatambaa. Hebu fikiria kitu ambacho ni kipya, inawezekanaje hiyo? Ndugu yangu, sikukuletea hiki kukuonesha kwamba au kukushawishi kwamba usitumie barakoa, ila kuwa makini sana na barakoa unazozitumia. Lakini pia ninaendelea kusema wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii, endeleeni kuomba. Tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, lakini pia tuendelee kuomba kwa ajili ya wenzetu wa Uganda, wa Kenya, tuendelee kuomba kwa ajili ya bara zima la Afrika. Na kuomba share video hii na ndugu yako na rafiki yako, share kwa watu wengine tofauti tofauti, ili kwamba waendelee kuona kitu kama hiki hapa, wajifunze, lakini pia waendelee kuchukua tahadhari. Muwe mnavaa barakoa kwa kuchunguza na kuangalia. Sasa hivi dunia imekwisha. Wametuinda sana kiroho, hawakufanikisha. Sasa wameamua waje moja kwa moja kimwili, na haya ndio ambao wanayafanya. Sasa Mungu kaamua kuwaumbua na kuonesha kwamba kumbe wanachokifanya sio sahihi. Barakoa mara sijui. Sasa haya ndio matokeo ya hizo barakoa. Kwa hivyo Mtanzania na wewe ambaye sio Mtanzania uko mbali unaangalia video hii, kuwa makini sana, kuwa makini na barakoa ambazo zinavaliwa au barakoa utakaoenda kununua dukani, uwe makini nayo. Hivi vijidudu inavyoonekana na inavyoonesha vinatoka, lakini kutoka kwake hivi vijidudu ni kwa joto kali, manake joto likiwa kali ndivyo ambavyo vinatoka. Kwa hiyo mjitahidi sana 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 kuwa makini. Sina la ziada, endelea kuangalia video hiyo na ujifunze.